Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Timu ya JKU imefanikiwa kutwaa Ngao ya Jamii Zanzibar baada ya ushindi wa magoli 5-2 dhidi ya mabingwa ligi kuu ya Zanzibar KMKM katika uwanja wa Mosi Dungu Unguja. Mabao ya JKU washindi wa kombe la FA Zanzibar yamefungwa na Saleh Masudi dakika 5, Nasor Matar dakika 22, Gamba Idi dakika 32 na Saleh Karabaka dakika 75 na 90, wakati ya KM yamefungwa na Salum Musa dakika ya kwanza na Ishaka Ibrahim dakika ya 73. Huo ni mwanzo wa kuanza kwa ligi kuu ya soka ya Zanzibar 2023-2024 hivi karibuni.
Na tayari mambo ameshaiva, wale mashabiki wa KMKM wameshafurahi, wale wa JKU wameshanyong'onyea. Hassan Makame Juma cheza mpira mrefu sasa katika nafasi ile, Saleh Masudi Abdullah ataweza kufika anapotaka, labda kama atanyanyua mpira ule, lakini bado ni ekaeka. Nafasi kwa JKU, anamimina cross ndani, bao la kusawazisha maridadi mno. Vijana wa JKU wanafunga bao zuri kabisa, bao la kideoni, ni bao kali la viwango lilofungwa na Saleh Masudi Abdullah. 1-1 katika scoreboard, mchezo wa Ngao ya Jamii kuashiria kuanza kwa msimu mpya wa ligi ya Zanzibar PBZ Premier League. Iliwekwa cross na mkuta Saleh Masud anazungusha kichwa bora sana, kichwa bomba na msumaru na kwenda kambani. Goalkeeper Suleiman Omar Zakaria anabaki ana cha kufanya, ni 1-1 hivi sasa. Nyoto Saleh Masud Abdullah 1-1. Ahmed, cross nzuri sana ya Swedi Juma Hussein.
Ulikuwa ni mkungu bobo mtamu wa Swedi Juma Hussein. Saleh Masudi Abdullah akawa hana cha kufanya zaidi ya kujiramba tu kwa nazi zile kutokea fuoni.
Mzasema simamisha, cheza boli sasa. Seidu Mundhir Abdullah cheza mpira mrefu sasa. Maridadi kabisa, boli inafungwa la maajabu katika mchezo huu. Nasor Matar Juma ni kama ingi, lakini imo imejaa ndani ya kamba. Inafungwa bao la kideoni, bao la kimataifa katika uwanja wa Mosa. Msimu uliopita alikuwa anacheza Azam under 20 ile. Nafasi nyingine tena, Nasoro Matar, mwamuzi anasema ni free kick. Walikuwa wanakwenda kwenye kiama tena. KMKM ni kadi nyekundu, kadi nyekundu ya moja kwa moja. Alikuwa mtu wa mwisho, Mtumwa ama nahodha Matiko. Matiko ikandani kule, bao la tatu, anazungusha mkono kama amewanyoa kipara hapa KMKM, anaruka somersault kushangilia goli zuri ambalo walinzi wamesimama kama mnazi tu ama ngazi kwenye ukuta ule. Wakati huo Iramba na Masudi Juma na miwani yake kama hatavua tuone, wanafunga bao la tatu hapa JKU. Walianza chini lakini wanawatesa. Gamba Idi Matiko nahodha anaonesha kwa mfano, ilikuwa free kick kama nyepesi hivi, lakini imepita ikatambaa. Tazama, walicheza kama atapiga mwingine, lakini angalia alivyouchomeka ule mpira ukamdeflect mchezaji, goalkeeper amesimama tu kama anaomba dua pale. Somersault anaonesha umatata kwelikweli. Gamba Idi Matiko, 3-1.
Hawa ni manahodha na kama wanaongoza jahazi basi tayari limeshazama. 3-1.
Sasa Saleh bado ana mpira ule, Saleh Karabaka, ngome inakuwa ni nzito, ampigwa stop, hakuna kwenda, inapigwa pasi ndefu na inasa katika nafasi wow! Ni bola Ibrahim Ishaka amekontrol mari katika eneo zuri na kuweka bao la pili, bao la kijaoni, bao zuri ambalo limeonyesha klasi nzuri. Ni super to what a control, amemchambua goalkeeper Yakubu Suleiman.
Ambaye ameteleza tu kama anaogelea kwenye bwawa la matope. Ni 2-3. Ibrahim Isaka, bao zuri sana linafungwa hapa, pasi ndefu inaitwa pinpoint pass, inamkuta Ibrahim Isaka.
Hakuna mtu ambaye amepaki basi, na ndio sifa ya modern football.
Saleh Masudi weka pasi katika nafasi nzuri kwenda ufunguni, anaondosha mpira bado. Oh, kelele kule! Bonge la bao linafungwa hapa, mkwaju mmoja wa moto sana. Saleh Kalabaka. Hii sasa ni vita, bao la 4 kwa JKU. Mashabiki wanapata mzuka kweli kweli. Saleh aliachia kombora bao goalkeeper Suleiman Hussein Zakaria ameona cheche, aliondosha lakini akaikuta Saleh Kalabaka akanyosha mkwaju mmoja wa moto. Pasi nzuri ilipigwa na Masud Saleh. Tazama kiki hiyo, bonge la kombora hapa. Wanazo dakika 5 za kujiuliza vijana wa KMKM. Machana ameshaichana vizuri kumtafuta Saleh Kalabaka. Saleh Kalabaka anajaribu kuingiza ndani kule. Bao la 5.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.